Wadudu aina ya mbung'o au tsetse fly wangali tishio nchini na hata katika bara la Afrika, huku ikihofiwa kuwa huenda idadi ya wadudu hao ikaongezeka hasa msimu unaotarajiwa mvua kubwa El Niño. Wataalamu wanasema zaidi ya watu 50,000 wanapoteza maisha yao Afrika kila mwaka kutokana na ugonjwa wa malale, hali inayogharimu mataifa mabilioni ya pesa katika matibabu. Kevin Mutai ana maelezo zaidi.
Kongamano la 86 kuhusu mbung'o limeng'oa nanga mjini Mombasa, ambapo zaidi ya wataalamu 300 kutoka kote barani Afrika wanajadiliana kuhusu jinsi ya kudhibiti hali. Inasemekana mataifa 38 bado yanahangaishwa na ugonjwa wa malale ambao unasababishwa na wadudu hao, huku ikisemekana mabadiliko ya tabia nchi pia yamechangia hali hiyo. Mbuga ya wanyama ya Masai Mara imetajwa kuwa mojawapo ya maeneo yanayoathirika pakubwa.
Because of the climate effect, the disease, both sleeping sickness and animal and trypanosomiasis in animals are being reported in the other area that were known as free from tsetse and trypanosomiasis.
The tsetse flies thrive very, very, very well in the forested areas, and therefore there'll also be a related growth in the population of tsetse fly. So the response by government, both at the county and national level, you stockpile the vector control product.
Zaidi ya mifugo milioni 50 wameathirika na ugonjwa huo, milioni 3 wakifa kila mwaka. Aidha, inaripotiwa kuwa takriban watu 1,000 waliambukizwa malale mwaka jana.
Pia hii ni ardhi ya serikali.
Wataalamu wanasema zaidi ya dosi milioni 35 za dawa zilitumika pia kupambana na mbung'o. Hali hiyo imeathiri sekta ya kilimo na inakadiriwa kuwa dola bilioni 5 zinapotea katika sekta ya kilimo, na katika taifa la Kenya pekee hali hiyo inaigharimu nchi shilingi bilioni 20.
And the reason why most of this disease is within the African continent, because this is the home of the tsetse fly that transmits the trypanosomiasis, and therefore the African interest in eradicating this disease.
Na sasa kuna wito wa kuleta pamoja mikakati ya kukabiliana na wadudu hao na hata ugonjwa huo.
This platform was formed to allow countries experiencing this challenge to come together, share knowledge, experiences, as this challenge cannot be tackled by one single country. It has to be tackled regionally and continentally.
Kongamano hilo limeandaliwa na shirika la AU-IBA na litakamilika wikendi hii. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.